Kwa majina naitwa Saumu Amini Mshewa, mkurugenzi wa kituo cha afya cha Tiba Asili Dr. Saumu Karama Herbal. Baada ya kupata tu kibali cha kufanya uzinduzi wa kituo changu cha Tiba Asili ambacho ni cha Dr. Saumu Karama Herbal, siku ya uzinduzi kwa kweli niliwatangazia wananchi kwamba nitasaidia wananchi huduma bure ndani ya wiki mbili, pia wapate kujua kwamba huduma zetu ni nafuu na zinaponya kwa haraka. Takwimu ya Watanzania waliokuja kutibiwa hapa walikuwa kwa kweli ni wengi zaidi ya 2680, na wote waliondoka wakishukuru, kwa sababu mimi siwezi kuwasemea, lakini wengi walikuwa wakija kwangu wanashukuru kwamba daktari, tunashukuru sisi tumepona. Wengine walikuwa na maradhi, wengine walikuwa wanasumbuliwa tu na maisha, wanahangaika. Kwa kweli watu wanateseka huko ulimwenguni, kuna maisha mazito watu wanayapitia. Unakuta mtu anapambana kimaisha kutafuta riziki hapati, unamkuta mtu mwingine anapambana na kazi ambazo sizo alizoandikiwa na Mwenyezi Mungu. Kumbe ni matatizo ambayo ya mateso walioyapitia kupitia kutoka kwa washirikina. Magonjwa ambayo nahudumia hapa nayatibu kwa haraka, ikiwemo uvimbe kwenye kizazi, kwenye mirija ya uzazi, mfumo wa uzazi kwa ujumla, pamoja na vidonda vya tumbo, saratani kwenye mfumo wa kibofu cha mkojo, saratani kwenye kizazi. Pia tunahudumia huduma za maradhi yatokanayo na mfumo wa hewa, kifua cha pumu, vifua vya mshipa, vifua vya TB, lakini pia tunahudumia maradhi yatokanayo na mambo ya sihiri, yani namaanisha kwa watu waliorogwa pia. Wengine wanahangaika na maradhi, wanaenda mahospitalini wanapimwa maradhi inakuwa hayaonekani. Wakija kwetu tunawasaidia, tunawapa huduma na wanapona kwa haraka. Pia tunahudumia bawasili, tunahudumia PID, tunahudumia pia. Tunahudumia mfumo wote wa mwili wa mwanadamu, maradhi ya kila aina ambayo yanamtatiza mwanadamu, kwamba labda hata kama amepima akaonekana kuna maradhi ambayo anatumia dawa haponi, akija kwetu dawa za asili zipo zinamsaidia anapona. Tunayo dawa ya kutibu hayo maradhi, tunayo dawa na inafanya vizuri kuyeyusha uvimbe kwenye maziwa. Siri ilionifanya Kibugumo nichague kwa sababu ndo sehemu ambayo niliona itakuwa ya utulivu kwa kazi zangu. Ndio maana nikapapenda Kibugumo, kwamba nikiwa hapa itakuwa ni urahisi wa kazi zangu pia na watu kufika kwangu kwa haraka. Ndio maana nikapapenda hapa. Ofa ninayowapa wananchi wasiogope kufika. Mimi sina gharama kubwa, gharama zangu ni za kawaida sana, kwa sababu dawa zenyewe haziko katika gharama za juu. Kwa hiyo wafike tu wanione, waliotaka kuniona watasaidiwa. Kivyovyote watasaidiwa. Mimi nipo kwa ajili ya kuwasaidia wananchi, kwa sababu kwanza naipenda tasnia ya tiba asili, na pia nimebobea karama ambazo Mwenyezi Mungu amenijalia kujua miti dawa ya kila aina, ambayo najua miti hiyo nikiipewa au nikiitafuta najua ina uwezo wa kutibu maradhi ya aina yoyote, kwa sababu tuna ushuhuda wa watu wengi ambao wamepona maradhi. Kwa mfano pia kuna watu wanasumbuliwa na maradhi haya ya ukimwi, wamekuja wamepata dawa zinazosaidia kuongeza CD4 haraka na pia zinazowasaidia kufubaza virusi vile, na wanakuwa na nguvu hata kama wakiwa wamechoka sana. Dawa zangu washazitumia wengi na wako vizuri, wanaendelea na maisha yao. Dr. Saumu Karama tunataka tupatikane nchi nzima, ila kwa sasa tunapatikana katika mikoa miwili ambayo ni Dar es Salaam na Arusha. Mawasiliano ya Arusha ni 0713 54 54 92. Kwa mwenye shida yoyote akiwa Arusha anaweza kutafuta kwa kupitia namba hiyo. Maduka yetu yanapatikana Arusha stendi ndogo, alafu na duka jingine lipo Ngarenaro. Kwa hapa Dar es Salaam tunapatikana Kigamboni, Kibugumo shule. Pia tuna duka Kariakoo, mtaa Pemba na Bonde, karibu na msikiti wa Idrisa. Mawasiliano yangu ni namba 0763 43 97 14. 0763 47 43 97 14. 0652 02 08 68. Yaani mimi napenda tu kuambia Watanzania kwamba hakuna tiba ya hadharani. Tiba ni siri ya mgonjwa pamoja na dokta wake.
Ndio maana hata wenzetu wana science wameweka mahospitali vitengo maalumu. Kwa hiyo tunawaomba pia wasiizalilishe tasnia ya tiba asili, kujaza watu kwenye uwanja, kuweka mihadhara haihusiani. Watafute sehemu maalum waombee watu dua kama wanawaombea na kuwapa tiba, lakini pia wakajisajili, watambulike kiserikali. Kwa sababu wewe mwananchi utakapoenda kukaa jua linakupiga hadharani afu unaumwa, haisaidii chochote kwa kweli. Mimi naona kama watenge sehemu maalum za kusaidia watu kama sisi tulivyofanya, ili tuendelee kuifanya tiba zetu za asili ziendelee kukubalika kwa wananchi.
Tibu kiasi gani?
Yale maji kwa kweli nahisi wanajua wenyewe wale wanaopewa yale maji. Wanajua wananchi wenyewe kama wanapona vipi, lakini mimi nipenda tu kushauri hao wanaofanya hivyo. Pia hata dini yetu tunaiweka matatani, kwa sababu naamini kwamba kama ukiandaa sehemu maalumu watu wakakufuata tu watakuja wengi kuliko kuwadhalilisha hadharani. Ila kuongeza, napenda kuambia wananchi wote waamini tiba asili ni tiba zenye viwango na ni tiba ambazo zina uwezo mkubwa. Kama pale mimi nimezungumzia tu maradhi machache, lakini tunatibu karibia maradhi yote. Wewe unasumbuliwa na maradhi aina yoyote, fika hapa. Kwenye maisha yako unaona utata kwenye maisha, unafanya biashara zako haziendi, fika hapa utasaidika.